Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba ambaye kwa wingi wa rehema na neema ametupa kibali cha kuweza kuonana asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Hakika Mungu ni mwema, uaminifu wake haufananishwi na chochote. Ninatamani kila mmoja wetu kama inavyokuwa Jumapili ya kawaida kupata muda wa kutosha kumtafakari huyu Mungu. Ukimtafakari kwa upana wake na kwa wema wake, unabaki unamshukuru na kila jambo analolifanya hakosei. Naomba tu nikwambie kwamba Mungu is individualistic. God is not a God of population. Mungu sio Mungu wa watu wengi pamoja. Mungu ni Mungu wa mtu mmoja. Israel ni mtu mmoja, anaitwa Abraham. Bwana Yesu anagusa maisha ya mtu mmoja mmoja. Sio kwamba kuna watu wengi wanaokoka au wanafanya nini, no, ila kila mmoja anakutana na Yesu kwa staili yake na kwa namna yake, pamoja na kwamba tunakuwa na mafundisho yanayofanana fanana. Kwa Mungu ni Mungu wa mtu binafsi, na ukianza kumtafakari Mungu kibinafsi unapona. Na hapo ndio tofauti kati ya kuamini katika siasa na kuamini katika Mungu. Kwa acha siasa, mwangalie Mungu katika maisha yako binafsi na kile ambacho amekufanyia, na ndipo utakuwa na kila sababu ya kumshukuru, kumtukuza na kumheshimu. Kwa nini nakataa hivyo? Kwa sababu watu wengi wanaweza kusema wanasingizia kwamba kuna kitu kimetokea kwenye maisha yao, lakini ukienda nyuma ya pazia unagundua kwamba maisha yao pia na maswali mengi. Kwa hiyo usiende kumwangalia mtu, kwa hiyo jiangalie wewe na maisha yako unaendaje, na hiyo itakusaidia unapokuja asubuhi. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza kwa maana umekuwa ni mwema juu ya maisha yangu. Kwa asubuhi ya leo, naomba tuinue sauti zetu mbele za Bwana, tumwambie Mungu asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa siku njema ambayo umetupa. Asante kwa kibali kwa ajili ya watu wako. Tunakutukuza, tunakuabudu. Baba, kwa jina la Yesu tunasema asante asubuhi ya leo. Tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika uaminifu wako Bwana, ndio maana leo tumekuja asubuhi, tunainua mikono yetu, tunakusujudia Mungu wetu, kwa maana umekuwa ni mwema juu ya roho zetu, mwema juu ya nafsi zetu, mwema juu ya maisha yetu, mwema juu ya familia zetu, mwema juu ya kazi zetu, mwema juu ya biashara zetu, mwema kwa ajili ya kazi yako ambayo umeanzisha mahali hapa. Tunalitukuza jina lako Bwana. Pokea sifa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa siku njema hii. Tunakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu sasa akapate kwenda nasi katika ibada ya asubuhi, tukapate kujifunza Bwana kile ambacho umekusudia katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, kitabu ambacho kinatupeleka kwa ajili ya tafakari ya asubuhi, kwa ajili ya kuanzia, kinaitwa kitabu cha Zaburi, ile sura ya 92. Zaburi sura ya 92. Zaburi sura ya 92 ndio tutaisoma pamoja. Zaburi 92. Tasoma katika jina la Yesu. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Naomba tusome pamoja. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimba jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi.
Neno jema kumshukuru kutangaza rehema na uaminifu wa chombo chenye kwa kinanda mlio wa kinubi, kuwa umenifurahisha
Kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia, na kwa ajili ya matendo ya mikono yako, e Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa.
kwa kazi yako nitashangilia, jinsi yalivyo mawazo yako
Mtu mjinga hayatambui haya, wala mpumbavu hayafahamu.
mtu mjinga hayatambui, wala
Wasio haki wakichipua kama majani, na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele.
sio haki kama na wote
Bali wewe Bwana umtukufu hata milele.
bali wewe Bwana
Maana hao adui zako, e Bwana, hao adui zako watapotea, na watendao maovu watatawanyika wote pia.
maana hao ee Bwana, hawa adui watapotea watendao maovu watawanyika wote, pembe yangu kama pembe mafuta mabichi, na jicho langu litawatazama walioniotea,
Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu litawatazama walioniotea. Sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia.
habari za waovu
Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanon.
haki kama mtende, kama mwerezi
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
katika
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
matunda watakuwa na
Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, Ndani yake hamna udhalimu.
Bwana ni
Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa matatu ya msingi tunapotafakari asubuhi ya leo. La kwanza, inaonyesha wazi ule mstari wa pili kwamba ni tabia ya Mkristo au mtu ambaye ni mcha Mungu kumshukuru Mungu asubuhi, kuinua sifa na kushukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine njema na kuikabidhi siku ya baraka. Mbili, katika mstari wa pili 92:2, ni jambo jema kwa mtu jioni kufika na kumshukuru tena Mungu kwa ajili ya uaminifu. Kwa asubuhi unamtangazia Mungu rehema zake, unatangaza ahadi zake. Jioni unamshukuru kwa sababu amekuwa mwaminifu. Mungu sio kigeugeu. Mungu akisema nitafanya, anafanya. Mungu akisema nitatenda, anatenda. La pili, lazima tutambue kwamba kuna watu wa aina mbili duniani. Biblia katika mstari wa 6 na ule wa 7 anaeleza juu ya watu wawili. Wa kwanza ni mtu ambaye ni mjinga. Biblia inasema kwamba hayatambui matendo ya Mungu. Hawezi kuona hata jua ni muujiza. Hawezi kuona hata nyota ni muujiza. Hawezi kuona hata ndege wa angani ni muujiza. Hayaoni maisha kama muujiza. Lakini anasema mtu mjinga atapotea na ujinga wake na kuangamia. Lakini anasema kuna mtu mwelevu ambaye naamini leo asubuhi wewe ni mmoja kati ya waelevu. Na nasema kwamba utakapokuwa mwelevu utajua kwamba Mungu anatenda matendo makubwa ya ajabu katika maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Biblia inasema kuhusu ule mstari wa 9, anasema kuhusu adui. Mpendwa, hakikisha maadui zako wote ni maadui wa Mungu. Narudia, hakikisha maadui zako wote ni maadui wa Mungu. Maana yake kwamba watu au chochote kitengeneze uadui nawe kwa sababu unamwabudu Mungu, kwa sababu unamtegemea Mungu, kwa sababu unamtangaza Mungu, kwa sababu vita sio vya kwako. Lakini uadui ambao utatengeneza kwa sababu ya upumbavu wako mwenyewe, huo utakula nao mwenyewe. Anasema maadui wa Mungu wataangamia wote. Vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Inawezekana wakajipanga, inawezekana wakaanzisha mashambulizi, lakini hawatashinda. Inawezekana wakainuka, lakini hawatafanya chochote. Inawezekana wakasonga mbele, lakini hawatafika kule wanakwenda, maana Bwana atawasambaratisha wote. Na mwisho mstari ule wa 13 kuanzia 12 na 13 mpaka 14, anasema ukipandwa nyumbani mwa Bwana, maanake ukawa ni mtu unayesoma neno, ni mtu unayemwabudu Mungu asubuhi, mchana na usiku, ni mtu ambaye umeamua kutembea na Mungu, anasema utapata faida zifuatazo. La kwanza ni kwamba utakuwa au utastawi kama mtende, utatoa matunda matamu, utabarikiwa na utakuwa na eli. Lakini pia anasema ni kama mwelezi wa Lebanon, ni kwamba hata kama upepo utapita. Isaya 42 anasema, kitabu cha Isaya sura 42 anasema, ijapokuwa utapita katika maji mengi hayatakugarikisha, ujapopita katika moto hautakuunguza. Maji yatakuja, moto utakuja, lakini kwa sababu umeweka Bwana tumaini lako, ule mti wa mwelezi unaweza kwenda mpaka chini, but una kitu kinaitwa resilience, ability to resilience, uwezo wa kurudi pale ulipokuwa pamoja na upepo au dhoruba yoyote. Watu wengi wakipigwa mara moja hawainuki tena, lakini naamini Mungu amekusaidia wewe, ukianguka chini utainuka tena. Nasema mwenye haki ataanguka mara saba, lakini atafanya nini? Atasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho ni ule mstari wa 14 anasema ukitembea na Mungu utaendelea kuwa na neema hata wakati wa uzee. Haijalishi sasa hivi ukoje, lakini ukitembea na Mungu hata utakapokuwa mzee, bado neema ya Mungu itaendelea kuwa kubwa juu yako. Mungu hata kuacha wala hata kupungukia. Rehema na fadhili zake hazitakoma katika maisha yako. Anasema utaendelea kupata baraka, utaendelea kupata neema. Anasema utajaa utomvu. Kuna wazee wanakuwa wamejaa vyuma, wamejaa ugumu, wamejaa ukavu, lakini wewe kwa sababu umemweka Bwana ndiye tumaini lako, anasema hata wakati wa uzee Utaja. Kwa hiyo ina maana kuna ahadi ya kufika uzeeni. Hakuna kufa kabla ya wakati katika jina la Yesu. Mungu atatupa neema kuona uzee mwema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Sasa asubuhi ya leo, somo ambalo limempendeza Roho Mtakatifu tuweze kujifunza pamoja kwa ajili ya ibada ya asubuhi linaitwa Pembe yangu imeinuliwa. Pembe yangu imeinuliwa. Pembe yangu imeinuliwa. Pembe ni kitu gani? Pembe ni kipawa cha tofauti wewe na watu wengine. Wale ambao ni wafugaji wanajua ng'ombe. Ng'ombe akiwa na pembe anakuwa ni tofauti kwa sababu anamwogopa wenzake. Kwa nini? Kwa sababu pembe iliyoinuka inatisha maadui, lakini pembe iliyoinuka inamletea sifa yule mnyama ambaye anakuwa nayo. Kwa kimaandiko, ukisema pembe imeinuka, maana yake kwamba zile baraka, zile vipawa, zile neema ndani ya maisha yako ambayo Mungu aviwekeza vinafanya kazi kwa namna tofauti, vinakuwa sio vya kawaida. Unatofautishwa, unasema ni kutofautishwa, ni kama nyota yangu inang'aa. Kitabu cha Zaburi 92 ule mstari wa 10, maandiko anasema, naomba nisome Zaburi 92:10. Anasema, pembe yangu umeiinua kama pembe ya nyati, kerembo sekereba, nimepakwa mafuta mabichi. Pembe yangu umeinua. Asubuhi ya leo Baba, naomba pembe ya maisha yangu iinuliwe. Watu wengi pembe zao zimekaa chini, vipawa vipo, lakini hawaoni mlango wa kupita kwenye vipawa. Ni kama kina Yusufu, tunao wengi na wamekufa kaburini. Mtu mmoja aliuliza, sehemu ambao kuna utajiri mkubwa katika maisha ya mwanadamu ni wapi? Wapi unaweza kupata utajiri mkubwa kwa maisha ya mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ambao kumefichwa hazina, kuna dhahabu, kuna gold, ni makaburini. Tunakutana na wahubiri wa Injili ambao hawakuwahi kuhubiri Injili. Tunakutana na waimbaji wa Injili ambao hawakuwahi kutunga hata wimbo moja. Tunakutana na watu ambao wangekuwa ni watu ambao wanaweza kufanya mabadiliko makubwa katika nchi, lakini hawakwenda kokote kwa sababu pembe zao zilikandamizwa chini. Lakini asubuhi ya leo, kwa sababu una uhai, kwa sababu unaishi, unaweza kuomba Mungu akainua pembe yako na ukatofautishwa. Anasema nimepakwa mafuta mabichi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na Roho Mtakatifu. Kuna kitu kinaitwa mafuta mabichi. Akatembea huko na huko akiponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Asubuhi ya leo Mungu yuko pamoja nasi. Naona ukipakwa mafuta mabichi kupitia maombi haya. Mafuta mabichi yanatokea kwenye mlima wa maombi. Sasa usije ukafananisha mafuta, kwa maana ni neno, ni lugha ya kibiblia zaidi, sio lugha ya kawaida kawaida kama mafuta ya kawaida mengine. Mafuta ya nje unaopakwa ni ishara, lakini kinachoingia pale ni nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukifanya vizuri kipawa chako kikaweza kung'aa. Asubuhi ya leo ninaona mafuta mabichi yakishuka juu yako unapoenda kuomba maombi haya. Kila kilichokuwa kimeshusha pembe yako kinaondoka, na hivyo pembe yako inainuka na maadui zako wanaangamia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke tuombe. Sema, Baba, ninakushukuru asubuhi nyingine ya leo kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wema na huruma zako ni mpya juu yangu kila asubuhi. Asante kwa siku hii, asante kwa asubuhi njema, asante kwa kibali. Ninalitukuza jina lako, ninakuabudu Bwana wa mabwana. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kufananishwa na wewe katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya nira ya kurudi nyuma ambayo imetumwa kinyume na hatima yangu, ewe nira, vunjika, angamia, shindwa kwa jina la Yesu. Nira ya nyumba baba yangu, nira ya nyumba mama yangu ya uovu, katika achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba uinuke asubuhi ya leo na unipe muujiza wenye mgeuko wa tofauti katika maisha yangu. Naomba muujiza kwa namna ya kawaida, siwezi kwenda kokote, lakini kwa njia ya muujiza waweza kuniinua na kuniketisha na wakuu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Ninaomba asubuhi ya leo Baba uingilie kati, niungamanishe mimi na watu wa kunisaidia kufika pale ulipokusudia katika jina la Yesu. Baba, naomba niungamanishe na watu sahihi ambao Bwana umewakusudia wanishike mkono kunifikisha pale ulipokusudia. Umekusudia wawe ni ngazi ya mimi kupanda kwenda viwango vingine katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, ee Bwana, aina yoyote ya kaburi, aina yoyote ya jeneza la giza ambalo limewekwa kwa ajili yangu kuzika vipawa vyangu, kuzika pembe yangu, Baba, ninaomba lile jeneza la giza ungua kwa moto, angamia kwa moto katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo uinuke Bwana, fungua hazina iliyojificha kwa ajili ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naomba asubuhi ya leo upate kuinuka Bwana. Ninaomba Bwana ufungue mbingu kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kama ulivyofanya kwa Petro, ninaomba Mungu wangu unitoe mimi kutoka kwenye kila matarajio ya shetani, matarajio ya waovu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo unifanye mimi kuwa ni kiumbe, kuwa ni chombo kwa ajili ya miujiza, kwa ajili ya kujidhihirisha jina lako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kwa moto na kwa nguvu, e Mungu wangu, ninaomba unipeleke katika kiwango changu cha juu katika jina la Yesu. Kwa moto na kwa nguvu, naomba unipeleke katika kiwango changu cha juu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo ukanirejeshe chochote chema ambacho nimepoteza huko nyuma katika jina la Yesu. Baba, naomba katika jina la Yesu ukanirejeshee chochote nilichopoteza ambacho ni chema katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo nguvu ya Mungu ikapate kuwaibisha na kuwatoesha wale wanaoniharibia katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya mkutano, aina yoyote ya madhabahu, aina yoyote ya vikao vya giza au vikao vya mwilini ambao vimekusanyana kwa ajili ya kuniangamiza, ninaomba vikao hivyo sambaratika. Ninaomba maamuzi ya vikao hivyo futika katika jina la Yesu Kristo aliye. Ninaomba madhabahu yoyote ambayo inaongea mabaya kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, e madhabahu, sikia sauti ya Bwana, angamia kwa moto katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu, aina yoyote ya aibu, aina yoyote ya aibu, ewe aibu, sikia sauti ya Bwana, kufa, angamia kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba asubuhi ya leo, pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya mshale wa huzuni na maumivu ninakuamuru toka, nenda kwa aliyekutuma, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo uinuke Bwana, ukabadilishe aina yoyote ya makosa yaliyotokea kwenye maisha yangu yakawe ni muujiza katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naomba uongeze spidi ya mafanikio yangu kufikia kule unakotaka nifikie katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ubadilishe maumivu katika maisha yangu kuwa ni faida katika jina la Yesu. Baba, naomba badilisha maumivu katika maisha yangu kuwa ni faida katika jina la Yesu. Baba, naomba achilia moto mpya katika maisha yangu ili nikaweze kutumikia kwa ujasiri, kwa ushindi na kumhubiri Yesu bila aibu, bila kizuizi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naomba mpango wowote, mkakati wowote wa shetani kuniua mimi kabla ya wakati wangu, haribika, vunjika katika jina la Yesu. Sitakufa, nitaishi ni utangaze wema wa Bwana. Sitakufa, nitaishi ni utangaze wema wa Bwana. Maisha yangu sitakufa, nitaishi ni utangaze wema wa Bwana katika jina la Yesu. Baba, nakuomba nifanye mimi nikawe ni baraka kwa ajili ya kizazi changu katika jina la Yesu. Baba, nakuomba nikalifanye baraka maisha yangu yakawe ni baraka katika kizazi hiki katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo kila ulimi wa uovu ambao umetengenezwa kinyume na maisha yangu, ewe ulimi, kamata moto, haribika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba uyafanye maisha yangu yakawe ni ushindi, yakawe ni ushindi, yakawe ni ushindi kinyume na kila malango ya kuzimu na kila mipango ya shetani katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mipango yote ya shetani kuharibu familia yangu, kuharibu jina langu, ewe mipango, sambaratika katika jina la Yesu. Baba, naomba ukanifanye niwe ni mfano katika kizazi changu, nikiwe ni mfano katika kizazi changu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba ufute kila aina ya machozi ndani yangu, kila aina ya kifo kabla ya wakati, kila aina ya kurudi nyuma katika jina la Yesu. Baba, nisaidie wale watu wanaowinda nyota, wale watu wanaoleta uharibifu, naomba wapate kukauka katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa kibali chako, asante kwa baraka Bwana. Ninakushukuru asubuhi ya leo kwa maana unasikia maombi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, ibariki huduma ya Success. Naomba uinue ukaifikishe kule ulikokusudia. Kila vita vinavyoinuka kinyume cha huduma hii vikapate kunyamazishwa katika jina la Yesu. Naomba maadui wa huduma hii wakutane na moto wa Mungu na akawaibike kabisa katika jina la Yesu. Bali naomba huduma hii Baba ikapate kufanikiwa na kufikia kile ambacho umekusudia. Baba, chochote ambacho hujakipanda wewe katika huduma hii naomba kife katika jina la Yesu. Chochote ambacho hujakipanda wewe katika huduma hii naomba kife katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa uaminifu wako. Nashukuru kwa sababu wewe unaweza na umetenda tayari. Asante Baba, maana pembe yangu umeinua katika jina la Yesu. Baba, naomba chochote hujakipanda kwenye huduma hii king'oe Bwana, tupe kibali katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako katika jina la Yesu. Amen. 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 Tuseme neema pamoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu akubariki sana kuja kwenye ibada asubuhi ya leo, na nikutakia siku njema ya amani na ushindi katika jina.